Wilayani Kondoa kwenye kata ya Pahi. Ni eneo ambalo amekuja Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustwafa Rajab Shaban leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ni katika ziara yake maalum ya wilaya hii ya Kondoa.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Mtume Muhammad anasema man la yashkuru qalila fala yashkuru kathira, asiyeweza kushukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru. Wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyeweza kushukuru binadamu wenzake hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo mzee, Mungu akulipe kila la kheri, akupe umri, akupe afya njema. Na watu wote mliopo, Mungu akupe umri, akupe afya njema. Na nimepokea zawadi kwa mikono miwili. Asante. Wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Mungu awape baraka nyingi.
Na hapa maalumu yuko Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustwafa Rajab Shaaban, na moja kwa moja Sheikh wa mkoa wa Dodoma hapa ataongoza dua maalum kumwombea Samahat Mufti al-Jumhuriya
kwa ajili ya kumwombea kiongozi wetu, shekhe wetu, mkuu wetu na mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Bwana Mwenyezi Mungu ampe siha njema, Palipoachana paungane, Na palipoungana pazidi kuimarika.
Amin. Amin. Amin.
Na Mwenyezi Mungu amuondolee mitihani aina mbalimbali, amuondolee mabaa na mabalaa, amwepushe na shari za mahasidi, Shari za wachawi, Shari ya kila chenye shari, Shari ya usiku Na shari ya mchana.
Amin. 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 Amin.
Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana atupe rehma, Atuletee mvua yenye kheri, Mvua yenye baraka, Mvua yenye mafanikio.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu insha Allah tunamwomba aendeleze kuendeleza amani ya nchi hii.
Amin.
Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Viongozi wake wakiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Pia naye Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye, makamu wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na viongozi waandamizi pia.
Amin. Amin.
Farij ala almuslimin ya muhaimin ya salam sallimna wal muslimin ya muhaimin ya salam sallimna wal muslimin Allahumma hdina fi man hadayt.
إلى خلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد.
Allah Allah ilahul khalqi ya Allah sahil muradana bijahi Ahmad.
الله الله إله خلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد.
Allah Allah ilahul khalqi ya Allah sahil muradana bijahi Ahmad.
الله الله إله خلق يا الله سهل مرادنا بجاه الله الله إله خلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد.
Ahmad. Allah Allah ilahul khalqi ya Allah ni'mal ilahu rabbuna Allah.
الله الله إله خلق يا الله نعم الإله.
Kiukweli tu niseme hatutokuwa na mafanikio kama hatujamweka mbele Nabii Muhammad. Hatutoweza kutatua shida zetu kama hatukumtanguliza mbele Nabii Muhammad. Nabii Muhammad ndio kila kitu, kwa kuwa yeye manabii wenzake walimweka mbele, lakini la zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemtanguliza mbele na akamtukuza kwa heshima zote na kumwita kwa vyeo vya aina yote mtume wake Nabii Muhammad. Sasa kama Mwenyezi Mungu alifanya hivi na manabii wengine wakamtanguliza mbele Nabii Muhammad, mimi na wewe tuko katika daraja gani? Na tuelewe tu ya kwamba kumswalia na kumtakia rehma Nabii Muhammad tanhalu bihi al-uqad, vifungo vyote vinafungika. Yaani ukitaka mambo yako yakiwa hayaendi, unataka yaende, basi mswalie Nabii Muhammad. Tanhalu bihi al-uqad, vifungo vinafunguka kwa ajili ya kumswalia Nabii Muhammad. Watanfariju bihi al-kurab, na penye dhiki kwa kumswalia Nabii Muhammad na kumtakia rehma na amani, basi penye dhiki panapatikanika faraja. Watuqla bihi alhawaish, na kwa kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad, wale wenye haja zao zote zinakuwa makdhia, zisizotatuka. Ukitaka zitatuke haja zako na mafanikio yako ufanikiwe, basi wewe mswalie Nabii Muhammad. Watuqla bihi alhawaij watunalu bihi raghaib, na kwa kumswalia Nabii Muhammad yale yote unayoyapenda unayoyataka basi unayapata kwa ajili ya kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mwisho. Leo tuna uhaba wa mvua, lakini siri na leo insha Allah, kama si leo basi wakati wowote ambao Mungu ameuweka, haitopita muda mrefu mvua itanyesha. Na hainyeshi kwa namna nyingine, kwa sababu tu ya kumheshimu na kumtakia rehma na amani na kumtanguliza mbele Mtume Muhammad. Mawingu yanateremsha mvua kwa kumswalia Nabii Muhammad. Tumswalie Nabii Muhammad. Huo ni umuhimu wa kukusanyika na kukumbuka historia na kumbukumbu ya mema na maendeleo makubwa aliyotuletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Nabii Muhammad amekuja kuleta upendo na maelewano, na hatuwezi tukafanya mambo yetu maendeleo yetu kama hatutokuwa wamoja.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dhati ya kamba ya Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, nyote pamoja, na wala msitofautiane, msiachane, msifarikiane. Lenu liwe moja, la huyu liwe la kwako, la kwako liwe la yule.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Haya, salamu alaikum. Salama. Amina. Asalamu alaikum. Salama. Mungu akupeni kila la kheri, akuhifadhini, akulindeni, akupeni maisha mema, akuondoleeni maradhi na matatizo, baki salama, adumishe ndoa zenu, na ambao hawajaolewa Mungu awape waume, ambao hawana watoto Mungu awape watoto inshallah. Asalamu alaikum.
Allah.
Mungu akubarikini, baki salama, akulindeni, akuhifadhini, akupe maisha yenu mema, nyinyi na familia zenu.
Amin.
Salama, muishi salama, akulipeni kila la kheri, akupeni umri katika maisha yenu, akupeni afya njema, alete mvua yenye baraka. Mwenyezi Mungu aimarishe familia na ndoa zenu, aondoe migogoro, mpendane, mwelewane, mjenge familia. Watoto wetu Mungu awakuze salama. Wewe ndo dadake dokta? Asante sana, mashallah. Haya, kila la kheri, Mungu akubariki.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni saa 12 na dakika 15. Ni Mkundusi, eneo hili Kiteo. Sheikh Mustwafa Rajab Shaban amemaliza hadhara. Ni siku hii ya Juma Alhamisi tarehe 6 mwezi wa pili, mwezi wa kwanza mwaka 2022. Harith Othman Nkussa nikikuaga tayari kurejea jijini Dodoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salam.